Mwanaume anayekupenda lazima ataumiza hisia zako. Mwanaume anayekupenda kuna gharama ambazo wewe mwanamke utazilipa ili uendane na huyu mwanaume. Nataka nikuelimishe vizuri sana ili wewe mwanamke labda pengine utanielewa. Mwanaume anayekupenda akija kwenye maisha yako huwa anakuja, anakuwa kama mwanaume wako, anakuwa kama baba yako, anakuwa kama kaka yako. Na cha nne huwa anakuwa mwalimu wako. Anakuwa na mambo hayo manne niliyokutajia. Mwanaume anayekupenda akija kwenye maisha yako, cha kwanza anachokifanya huwa anaanza kukutengeneza wewe, kwa sababu yeye amewekeza upendo wake kwako. Kuna namna ambavyo yuko tayari kujitoa sadaka kukuelimisha wewe, kukubadilisha wewe. Anaanza kubadilisha staili nzima ya maisha yako. Kuna tabia wewe ulizoea kuzifanya, lakini yeye anaweza akaja akakwambia hizi hapana. Kuna lifestyle yako wewe ulizoea kuiishi, yeye anakuja kukulimit kwamba hapana, usiishi hivi. Kuna mienendo yako ulikuwa nayo, yeye anakuambia hii mienendo yako haiko sawa. Kuna mavazi yako ulizoea kuyavaa, yeye atakukataza, atakwambia mimi sitaki uvae hivi. Na hiyo ndiyo sababu nakwambia wewe utaona huyo mwanaume anakuumiza kihisia, kwa sababu kuna vitu anajaribu kuvibadilisha kwenye maisha yako, kitu ambacho labda wewe ulikuwa umekizoea. Na wewe mwanamke usipoelewa hili, utaona huyo mwanaume ni kama vile hakupendi. Halafu utaona kama huyo mwanaume kama ni mbaya kwenye maisha yako. Mwanaume anayekupenda, niamini mimi, atakucontrol. Sijui kama unanielewa. Atakuwa ni mtu ambaye anakuambia huku unakoenda unapotea, huku unapatia. Hiki kifanye, hiki acha kukifanya. Tabia zako hizi mimi sizipendi na hizi mimi nazipenda. Kwa sababu anakutengeneza wewe uwe perfect. Mwanaume wa namna hiyo kuna gharama za kulipia ili wewe uendane naye. Na wengi sana mnateseka kwa sababu uko na mwanaume mzuri anayekupenda, lakini wewe unachagua zaidi kuvipenda vitu vyako kwa sababu vinakufanya wewe hisia zako zijisikie vizuri. Unajiona uko proud kuvaa mavazi fulani ambayo yeye anakukatalia, unajiona uko vizuri kufanya tabia fulani ambazo yeye anakataa, na yeye kukucontrol wewe unaona kama ni jambo baya. Hakuna upendo kwa mwanaume kama hatakuwa akikucontrol wewe, kama hatakuwa akikuwekea mipaka wewe, kama hatakuwa akikuwekea kiasi wewe, kama hatakuwa akikupangia kitu chochote. Hakuna upendo hapo. Mwanaume anayekupenda atakucontrol. Atakwambia hapa unakosea, hapa unakwenda unapotea. Rudi kaa hapa, fanya hiki, kwa sababu anatengeneza wewe uwe perfect kwa ajili yake. Mwanaume huyo huwa anakuja amekamilika. Anakuwa kama mwanaume wako, anakuwa kama baba yako, anakuwa kama kaka yako na anakuwa kama mwalimu. Kuna vitu atakwambia kabisa hivi hutakiwi kufanya. Ni sawa tu na mtu unapoenda gym. Yule kocha anayekukocha wewe unapofanya mazoezi, kuna wakati anaweza kutumia lugha kali mpaka ukajiuliza huyu mtu mbona kama simuelewi. Lakini ukweli ni kwamba huyu mtu yuko upande wako. Anapiga kelele na wewe, anang'ang'ana na wewe kwa sababu anapambana na wewe kwamba upunguze kilo ulizonazo. Sijui kama unanielewa ninachokwambia. Kwa hiyo anaweza akatumia lugha fulani ya ukali, anaweza kaongea chochote kibaya, anaweza kafanya nini kukutia hasira wewe ufanye kile kitu kwa sababu anajua hiki kitu kitaleta matokeo mazuri kwenye maisha yako. Anataka uwe perfect. Anataka kilo zako zipungue. Na hivyo ndivyo mwanaume anayekupenda atakavyokuwa. Anaweza kukurekebisha hata kwa kauli ngumu. Kwa sababu mimi naomba nikwambie, mtazame sana mwanaume wako namna anavyoishi na wewe. Ukiona mwanaume wako ni mtu ambaye hajali kuhusu tabia zako, hajali kuhusu mavazi yako, hajali kuhusu unafanya nini, hakuwekei mipaka yoyote kwenye maisha yako, nakwambia ukweli, hapo hakuna upendo. Nyinyi mnaishi tu, lakini upendo kwa huyo mwanaume haupo. Upendo wa mwanaume upo pale ambapo yeye anakucontrol. Ni sawa na gari tu. Mtu anayelipenda gari lake atalicontrol, lisikanyage shimo, lisiingie hapa, lisigongane na hiki. Lakini asipolipenda gari, akiendesha gari la mtu mwingine pengine alipendi, mtu ataacha liingie kwenye mashimo, liende kwenye makorongo, lifanye nini, hajali, hata alicontrol. Lakini yule anayelipenda gari lake atacontrol. Akiona hapa pana shimo, atalikwepesha. Akiona hapa pana hiki, atalikwepesha. Sijui kama unanielewa ninavyokuelekeza. Maisha ambayo yamejaa upendo huwa yanakuwa yanaambatana na mwanaume kukuwekea mipaka, mwanaume kukuelimisha, mwanaume kukufanya wewe uwe perfect. Anataka uwe bora zaidi kwake kwa sababu ye haoni mtu mwingine ambaye anahitaji kuwa naye kwenye maisha yake. Na hii ndiyo sababu nakwambia kuna gharama za kulipia ili uwe na mwanaume anayekupenda kwenye maisha yako. Mwanaume anayekuangalia tu.
Wewe unavaa kila aina ya nguo, unasuka kila nywele unazotaka, unaenda kila sehemu unayotaka. Hakwambii mimi sitaki uwe unaenda huku, mimi sitaki uvae hiki, mimi sitaki ufanye hiki. Yaani yeye yuko nomo tu na namna vyovyote wewe unavyokuwa. Sio mume wako, sio mume wako. Mwanaume wako hasa hasa na anayekupenda kweli atakucontrol. Kwa sababu anakupenda, hataki upotee. Hili neno la kucontrol linachukuliwa vibaya. Unaona kama mtu anakufanya wewe kuwa mtumwa. No. Jaribisha siku moja kukubali huyo mwanaume akucontrol. Akikwambia hiki acha kufanya, acha kukifanya. Akikwambia fanya hiki, fanya. Akikwambia tabia hizi sizitaki, achana nazo. Akikwambia mke wangu sivai hiki, vaa hiki. Uone maisha yako ya ndoa utakavyoyafurahia. Wakati mwingine wewe unashindwa kukaa kuwa perfect kwa sababu ya namna ambavyo unafikiria, unatafsiri vitu. Nimejaribu kukuwekea mifano kadhaa ambayo pengine itakufungua macho wewe utanielewa hasa ninaongelea nini. Ndio maana ninakwambia mtu anayekipenda kitu chake alichonacho atakilinda. Mmojawapo ni huyo mwanaume ambaye yuko kwenye maisha yako. Kama anakupenda, atakulinda. Atataka wewe uwe perfect. Atataka wewe ufanye vitu vizuri. Hatotaka wewe ufanye mambo mabaya. Atakurekebisha, atakurudisha unapoona unapotea, atakuinua atakapoona unaanguka, hapa unateleza atakwambia. Lakini asipokupenda atakuwa anakuangalia tu. Unafanya unachotaka, unaenda unakotaka, unavaa unavyotaka, unaongea unavyotaka, unafanya tabia unazotaka. Yeye hatakuwa na shida kwa sababu wewe sio wa kwake. Na cha ajabu anaweza kawa na mwanamke mwingine huko ambaye anamcontrol, ambaye wanaendana. Mwanaume kukucontrol wewe haimaanishi kwamba anakufanya wewe kuwa mtumwa. No, maana yake anakutengeneza wewe kuwa perfect zaidi kwa ajili yake. Kuna namna anapenda uwe hivi. Na shika sana yale maneno mwanaume anayokuambia. Maana yake yeye ndio anapenda mwanamke wa namna hiyo. Fikiria, mwanaume wako akikwambia mimi sipendi uvae suruali, na wewe ukaendelea kuvaa, huwa unawaza nini? Wakati yeye amekwambia havutiwi na mwanamke anayevaa mavazi hayo. Na yeye alikuchagua wewe, na ndio maana anachukua muda wake kukwambia mke wangu usivae hiki, mimi sitaki uvae hiki. Kwa sababu yeye ndio mume wako. Hicho kitu wewe unapenda kukivaa, lakini yeye hataki ukivae. Inatakiwa uache kukivaa kwa ajili yake, wewe ni wa kwake. Yeye ndio mume wako, na ndio maana ameamua kwamba hiki mke wangu sikifanye kwa sababu anakupenda. Angeamua angekuacha tu ufanye unavyotaka, kisha akatafuta mtu mwingine huko anayemsikiliza, wanaendana, wakaenda na maisha yao. Naomba nikuambie kitu kimoja. Ndoa ni nzuri sana, hasa ukipata mwanaume anayekupenda. Na mwanaume anayekupenda ndio huyo ambaye atakuwa na kucontrol. Kukucontrol huko inamaanisha anakupitisha kwenye njia nzuri na kukuepusha na njia mbaya, kwa sababu anataka upendo wenu udumu zaidi na zaidi. Anataka uwe perfect. Anataka uwe mwanamke fulani kwa ajili yake. Anakutengeneza uwe sahihi kwa ajili yake. Anakutengeneza ili ukae kama vile yeye anavyotaka, kwa sababu anajua mimi ninachokitaka kwa mwanamke ni hiki. Huyo ndio mwanaume anayejua anachokitaka kwa mwanamke. Atakwambia hapa unaenda hivi unakosea, huku unakwenda unakosea, hiki usifanye, hiki mimi sipendi, hiki mimi sitaki. Hataweza kuvumilia. Nimekuwekea mfano. Mtu wa jimu anaweza kakufokea, lakini unajua yuko upande wako, unaelewa anakufokea kwa sababu anataka ufanye mazoezi kwa uaminifu ili kilo zako zipungue. Anaendesha gari, mtu analicontrol, analifanya lisiende kwenye makorongo, analifanya lisigonge sijui vinini, kwa sababu ni la kwake, ana upendo nalo, analilinda gari lake lisiharibike. Lakini asipolipenda ataliacha liende kwenye korongo, likagonge nini, likafanye nini. Jitafakari, tumia akili kabla hujaona kama mwanaume anakucontrol. Yaani kwenye mahusiano mazuri ni yale ambayo yana mipaka. Mwanaume anaweza kukuwekea mipaka. Mwanaume anaweza kukuambia huku mke wangu usiende, hiki unachofanya unakosea. Hayo ndio mahusiano mazuri. Mwangalie sana mume wako. Usije ukafurahishwa na kitendo cha mumeo kuwa mtu wa kukutazama tu, pasipo kukwambia unapokosea, pasipo kukutoa kasoro, pasipo kukuwekea mipaka. Usifurahie kabisa hicho kitendo. Hapo hakuna upendo. Huyo ni mtu ambaye hajakuweka moyoni mwake hasa. Na yeye hajakaa kwako wewe kama mume, kama baba, kama kaka na mwalimu. Yeye hivyo vitu vinne hana kwa sababu hakupendi. Mwanaume yeyote atakayekupenda hivi vitu atakuwa navyo. Na atakuwa na tabia ya kukucontrol, kukupeleka huku, kukutoa huku, kwenye tabia zako za zamani kukutoa, anataka ubadilike, anataka uwe hivi. Hizo ndio gharama ambazo utazilipia kwa kuwa na mwanaume mzuri kwenye mahusiano. Na utakapomuelewa, ukaamua kwenda kufuatisha, Akikupeleka huku ukaamua kwenda, akikupeleka huku ukaamua kwenda, kwa sababu mimi natambua wewe ni mtu mzima, unajua mtu anavyozungumzia kitu kwa nia nzuri, unaelewa. Kwa mfano mtu akikwambia sitaki uvae suruali, ni kitu gani anachokunyanyasa hasa hapo? Kama mwanaume atakwambia tabia hii unayoifanya mimi siipendi, ni unyanyasaji gani hasa hapo aliyokufanyia? Kama mwanaume atakwambia mke wangu, mimi ninakuwekea mipaka huku, sitaki uende, usipoenda huko, ni kitu gani ambacho anakuwa amekunyanyasa? Kama mwanaume wako anakuwekea limit, mke wangu, mimi nataka saa 1 uwe ndani ya nyumba, saa 12 uwe ndani, sitaki saa 1 uende nje, kuna unyanyasaji gani aliyokufanyia? Na kaa tafakari, hivi vitu mimi nikivifuata, kuna hasara gani nitakayoipata? Nini kitakachopungua kwenye maisha yangu? Halafu utapata jibu. Muogope sana mwanaume anayekutazama tu, muogope. Nakwambia kabisa, muogope mwanaume asiyekuwekea mipaka. Wewe sio mwanaume mzuri kwenye maisha yako na hakuna upendo kwake. Mwanaume mwenye upendo kwake ana mipaka yake, ana vitu vyake anavyovipenda, ana vipaumbele vyake na ataviwasilisha vyema kwako. Atakwambia hiki na hiki usifanye, hiki na hiki unakosea, huku unakokwenda hapana. Mwanaume yeyote anayekupenda ana principle, ana principle zake. Eh? Muheshimu sana mwanaume anayekwambia huku unapotea mwenzangu, kwa sababu anayenyamaza kimya ni mtu ambaye hana upendo. Mwanaume anayekuwa yuko kimya, yuko baridi kabisa, maana yake hata moyo wake uko baridi. Ndio maana hajali kwa chochote unachokifanya. Utavaa mavazi asiyoyataka atakuangalia, utaenda sehemu asizotaka uende atakuangalia, hata kuwekea mipaka, hatasema tabia zako hizi unakosea, hatasema chochote kwa sababu hakupendi. Apoteze muda wake na nguvu zake nyingi kukuambia wewe kwa sababu gani? Wewe sio mwanamke wake, anaishi na wewe basi tu. Eh? Mpo kwenye maisha ya ndoa, lakini mwenzako ni kama akili zake haziko kwako. Sijui nikwambieje ili unielewe, lakini wewe kama mwanamke, hili neno la kucontrol, hebu acha kulihusisha na vitu vibaya huko. Eh? Jaribu kuwaza, mtu akilipenda gari lake tu analicontrol. Hataki likanyage kwenye shimo, hataki lifanye hiki. Ni maisha ya kawaida tu. Mtu anayekipenda kitu chake atakilinda. Na huyo mwanaume anakulinda wewe kwa kukurekebisha, kwa kukubadilisha, kwa kukuambia hapa unakosea, hapa usiende. Hivyo ndio namna ambavyo tunamuita na kucontrol. Eh? Hataki upotee, hataki uwe na tabia mbaya, na asilimia kubwa utakuja kufurahia au utakuja kumfurahia huyo mwanaume, na utagundua uko na mwanaume mzuri sana kwenye maisha yako pale utakapokubali kumuelewa, pale anapokuambia huku usiende na wewe ukarudi huku, hiki acha na wewe ukakitupa hapo hapo, tabia hizi sitaki na wewe ukaachana nazo hapo hapo. Hakuna maisha utakayofurahia wewe kama kuishi na mwanaume wa aina hiyo, kwa sababu cha kwanza, huyo ni mwanaume anayejua anachokitaka, na pale utakapompa anachokitaka utafurahia maisha. Yapo mema mengi sana utayapata kwa huyo mwanaume, kwa sababu huyo ni mwanaume ambaye anaridhika, anajua nini anachokitaka. Kuna wanaume baadhi wameoa lakini hawajui nini wanachokitaka. Ndio hawa ambao yeye anaweza akawa tu anakuangalia, hana vipaumbele vyake, hana mikakati, hana misimamo, hakuwekei mipaka wala hajali chochote. Yeye anakuangalia tu, mnaishi, siku zinaenda, unafanya vitu unavyovitaka, wala yeye hana kauli yoyote, hana neno lolote, wewe fanya unavyotaka. Omba sana kwenye maisha yako upate mwanaume anayekurekebisha. Na kama umebahatika una mwanaume ambaye anakwambia hapa unapofanya unakosea, hiki unachofanya sijui nini na nini, hapa unakwenda uendi sahihi, mshukuru sana huyo mwanaume, mpende sana, mheshimu sana, hakikisha unabadili tabia zako kwa ajili yake. Vile vipaumbele vyake anavyoviweka hakikisha unavi.